Chama cha ACT Wazalendo kimesema mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Abdul Nondo ametekwa asubuhi na watu wasiojulikana akitokea mkoani Kigoma alikokuwa sehemu ya viongozi wa kitaifa wanaoongoza kampeni kwenye mikoa ya magharibi mwa Tanzania. Mashuhuda wa tukio hilo wanasema kulikuwa na purukushani katika utekaji wa Nondo ambao unadaiwa ya kwamba umetokea katika kituo cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, ambapo kulitokea purukushani katika utekaji wa Nondo uliosababisha begi lake ndogo kudondoka. Katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam Monalisa Ndala na afisa wa harakati na matukio taifa Wilson Moga waliofika mapema kituoni hapo walitambua haraka ya kwamba alitekwa ni Nondo kwa sababu walitambua nguo zake kwenye begi iliyodondoka na notibuku yake. ACT inasema inaendelea kufuatilia taarifa zaidi kuhusu tukio hilo na itatoa taarifa zaidi kwa umma. Na katika hatua ya sasa wamemtaka mkuu wa jeshi la polisi IGP Wambura kufuatilia mara moja na kuhakikisha Nondo anaachwa huru. Hii imetolewa na Mbarara Maharagande, naibu katibu wa haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi, na taarifa imetolewa leo Disemba 1, 2024. Na nikukumbushe tu ya kwamba mmoja kati ya taarifa za awali kabisa ambazo zilitolewa kuhusiana na tukio hilo ilisema asubuhi hii ya leo kuna mtu amekamatwa kituo cha basi Magufuli Dar es Salaam wakati wa purukushani za ukamataji, pingu pamoja na begi la mtu huyo vilidondoka. Watu waliokuwa eneo hilo walipekua begi na kukuta nguo za ACT Wazalendo pamoja na nyaraka zake. Kutokana na hali hiyo, wakaomba ufuatiliaji wa haraka ufanyike kujua nani alisafiri na basi jana kuelekea Dar es Salaam akitokea Kigoma. Na taarifa zinasema watu hao wamekwenda kituo cha polisi stendi, na Monalisa Ndala alipoenda hapo ili waweze kufuatilia, lakini bado hawajapata majibu. Tuendelea kufuatilia tukio hili na AyoTV na mpambana pia kuwapata jeshi la polisi, kulipata jeshi la polisi ili kuweza kufahamu kwa upande wao polisi kama taarifa hizo wanazo na kama wanazo wamefuatilia kwa kiasi gani. Mimi ni Bakari Chijumba.